Walimu wote nchini wakitarajia mabadiliko ya bima mpya ya afya kutoka Aon Minet hadi SHA. Kaimu mkurugenzi mkuu wa tume ya walimu TSC Evelyn Mitei amewahakikishia kuwa hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote, kwani serikali imewahakikishia watapata bima bora na yenye manufaa zaidi. Akizungumza mjini Iten baada ya kufungua kasha la mtihani na kushuhudia utoaji wa karatasi za mwisho za mtihani wa KCSE, afisa huyo amewataka walimu wote kukumbatia mpango huo mpya wa bima ya afya SHA unaotarajiwa kuanza tarehe mosi Disemba mwaka 2025. Aidha, ameipongeza KNEC kwa kuendesha mitihani ama mtihani wa KCSE kwa njia ya utulivu na weledi, akibainisha kuwa hakuna kisa chochote cha udanganyifu kilichoripotiwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
We've had engagements with all our stakeholders, the unions, the Teacher Association, and even we had engagements with primary school head teachers in Mombasa regarding the transition of the teachers' medical scheme from Aon Minet to SHA. This is a commission's policy shift to ensure that teachers get the best medical scheme. And I want to assure all the teachers that what the Commission has provided for is a comprehensive medical scheme. We've moved all the benefits from Aon Minet scheme and improved it a bit for our teachers. So the teachers should not worry. The scheme is very good. It has very attractive benefits, and we are now shifting gears to implementation of the same. The shift is happening with effect from 1st of December 2025. This county, we've not had any hitches. The exam has gone on very well. We have monitors from Teacher Service Commission. We have monitors from Examination Council who are here on a day-to-day basis. But there is no reported case of malpractice in Elgeyo Marakwet. And I want to urge them that we finish today's exams well. We don't drop the ball at the end of the final paper.